Wanajeshi wa Tanzania, heshima na utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hima, hima! Hima, hima! Hima, hima! Kofia kichwani, wek! Wende! Silaha! Begani! Wek! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndio mwisho wa gwaride rasmi. Naomba kulitoa gwaride uwanjani likipita mbele yako kwa heshima, Mheshimiwa Rais. Gwaride! Bila litatoka uwanjani. Pita mbele kwa heshima. Kundi cha bendera kiongozi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Niunge. Wanatupa mguu namna hiyo, safi kabisa kwa ukakamavu. Hawa ndio walinzi wa taifa letu la baadaye. Gadi ya nyuma ya watoto wa kike na wenyewe wakiwa 50 inaongozwa na Matilda Dioscori. Safi kabisa. Huyo wa mbele anayeongoza gadi ya watoto wa kike ni Matilda Dioscori. Safi kabisa. Watoto hawa wakiwa wanaandaliwa, wanapewa uzalendo na kujengewa uzalendo wakiwa wangali wadogo. Mheshimiwa Rais, tunaomba uketi. Na onesho litakalofuata sasa ni onesho la mavazi mbalimbali ya polisi tangu kuanzishwa kwa jeshi la polisi. Na onesho hili litasimuliwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Paulo Sasawata. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wanaokuja sasa ni askari ambao wamevaa mavazi tofauti tangu wakati wa ukoloni hadi sasa, kama wanavyoonekana katika muonekano huo. Wakati wa ukoloni walikuwa wanavaa mavazi ya aina hiyo. Kila kikundi kina jinsi ambavyo kilikuwa kinapitia, kipindi kikiisha kinakuja kingine mpaka kinavyofuata ambavyo mavazi yanavaliwa kwa askari polisi wa jeshi la polisi kwa sasa. Kikundi cha kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ni askari polisi wakati wa ukoloni. Au askari walikuwa wanavaa kaptula ya kaki, mashati ya kaki na zilizo parts nyeusi kwa ajili ya kuzuia mfupa wa mguu usiumie, lakini chini walikuwa hawavai viatu, walikuwa na ukakamavu kabisa, isipokuwa kutambua kwamba huyu ni nani. Kiongozi wao anavaa tofauti, anavaa viatu na cross belt anayeongoza wenzake. Baadaye sasa wakafanya maboresho kwamba sasa waanze kuvaa viatu, lakini kiongozi wao wakaendelea kuvaa vazi kama lile la mwanzo, lakini tofauti yake na hiyo alama ya mguuni nyekundu, lakini wala na soksi. Hata hawa vile vile wa kaptula nyeupe na mashati meupe ni enzi za ukoloni, isipokuwa kiongozi wao anavaa hiyo parts yenye alama nyeupe, ndivyo ilivyokuwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, ambayo sasa tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, vazi lilikuwa kama kikundi cha tatu kilivyo. Walianza kuvaa suruali taklon kaki na shati taklon kaki, kofia Uhuru cape na buti nyeusi, au askari wa kuanzia mwaka 1964. Baadaye kufanyiwa marekebisho na maboresho, kuonekana kazi za polisi kidogo ni za kukimbizana na watu wengi, kofia ikabadilika kawa kofia beret nyeusi. Walikuwepo pia askari wa kutuliza ghasia kipindi kile, walikuwa wanavaa beret nyeusi, buti nyeusi, mkanda wa jungle green na uniform yao, vibaka vyekundu mabegani kama ambavyo wanaonekana. Askari hao Field Force walikuwa wa jinsia zote. Kwa sasa askari wa Field Force wote wanavaa kofia nyekundu, vibaka vyekundu, uniform jungle green na mkanda kiunoni wa uniform hiyo. Huku nyuma kuna askari kama sita hawajachomekea mashati. Haya ni mashati ya maboresho, sasa ndio uniform inayovaliwa kwa sasa. Hao WP askari wa kike wa sketi ndefu kabisa, mwanzo waliajiriwa kwa minajili ya kufanya kazi za masekretari, ndio maana sketi zao ni ndefu. Baadaye kafanyiwa maboresho, wakaanza kuvaa sketi za kawaida ili wakafanya kazi zingine za doria, ukamataji na kazi zingine kwa ajili ya muonekano wao mzuri.
Kwa sasa askari polisi wa kike, kwa sababu ya mazingira yaliyopo ya kazi ngumu kidogo, askari wa kike wanavaa suruali, mashati meupe au blauzi, kofia bareti nyeusi na mikoba kwa ajili ya kutunzia vitu muhimu wakati wote wa utendaji wa kazi yao. Hivyo ndivyo ambavyo jeshi la polisi limepitia katika maboresho mbalimbali ya uniform ya jeshi. Asante sana mheshimiwa.
Hiyo ni brass band ya polisi ikiwa imesheheni, inapita na kutoa salamu na inatoka nje namna hiyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya onesho la mavazi mbalimbali kama tulivyojionea, onesho linalofuata sasa ni kwata la kutuliza ghasia. Na onesho hili litasimuliwa na mrakibu mwandamizi wa polisi Aristides Damazo, ambaye ni adjutant wa shule ya polisi Tanzania mahala hapa tulipo. Mheshimiwa, karibu kwa ajili ya kutazama onesho hili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ilivyotambulishwa, onyesho linalofuatia ni kwata la kutuliza ghasia. Hii ni kwata ambayo inatumiwa sana pale ambapo kunatokea sintofahamu ndani ya jamii. Inapotokea kipo kikundi ambao hawataki kutii sheria mpaka washurutishwe, ndipo tunapolazimika kutumia kikosi cha kutuliza ghasia alimaarufu kama Field Force Unit ama kwa kifupi kama FFU. Mheshimiwa Rais, kikosi cha kutuliza ghasia kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Nguvu inayotumika ni kutokana na upinzani wanaokutana nao. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kufuatilia. Tayari askari wanaelekea eneo la tukio wakiwa kwenye magari wakipuliza king'ora na kuwasha taa, ikiwa ni kuchukua tahadhari ili njia iweze kuwa wazi wanapoelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais, hii kikosi kimegawanyika katika vikundi vidogo vidogo vinane na kila kikundi kina gari lake. Gari la kwanza ni la kamanda, gari la pili, la tatu na la nne hawa wana virungu pamoja na ngao. Gari linalofuatia, gari la sita, hawa wanakuwa na mabomu ya kuwasha pamoja na silaha zake. Gari la saba wanakuwa na silaha za moto pale kunakolazimika kutumia silaha za moto, lakini katika zoezi hili hawana risasi.
Kosa kwa magari
Kamanda ameamuru wateremke kutoka kwenye magari, maana kila kitu kinafanyika kwa amri.
Kosa ghasia, kundi la kwanza la virungu atuendelee, songa mbele.
Mheshimiwa Rais, kamanda ameamuru tangulize section moja
Kundi la nani, songa mbele.
ili aweze kuamrisha kwa mujibu wa section 77 ya Penal Code.
Mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilan, Ilan, Ilan. Watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilani ya mwisho. Ilan, Ilan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya pili. Ya kwanza ilikuwa muonekano, ya pili ni ya ilani. Wameamuru atawanyike kwa hiari.
Kundi la moshi, kundi la pili la virungu hadi huduma hatua.
Baada ya kuona waliotii ni wachache, ameamua kuongeza nguvu nyingine ya mabomu ya kuwasha. Mheshimiwa Rais, haya mabomu hayana madhara kwa wote tulioko hapa.
Uelekeo kati, lenga. Pamoja, piga. Pamoja ni 01, pakia. Uelekeo kati, lenga. Pamoja, piga. Pamoja ni 01, pakia.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya mabomu ya machozi.
Uelekeo kulia, lenga.
Wengine wameanguka kwa kishindo, lakini haya mabomu halisi, ukiacha haya ambayo tunatumia katika zoezi hili, yale mabomu halisi yanawasha na yanatusaidia kufanya ukamataji.
Pamoja, piga. Vuta bila virungu, ongeza nguvu.
Baada ya wengine kuanguka, lakini bado wengine wamekaidi, na lazima amani irudi kwenye jamii. Kamanda ameongeza nguvu kwamba watu sasa lazima askari wawakaribie kwa namna yote, wakamatwe na kwa namna yote lazima watawanywe. Wengine wamepigwa virungu, wengine wamekamatwa kwa nguvu, na hilo tarumbeta ni la kuwarudisha waliofanya ukamataji ili kuweza kupeleka section nyingine kuimarisha ulinzi, uweze kutolewa huduma ya kwanza pamoja na kuwakamata watuhumiwa na kuwapeleka kwenye gari rasmi ambalo liko kwenye msafara huu.
Kuja huduma, songa mbele.
Ameagiza watu wa huduma wawe na first aid kit. Hata kama ni mtuhumiwa lazima apewe huduma ya kwanza ili apelekwe mbele ya sheria akiwa katika hali ya utimamu wa mwili kuweza kujibu tuhuma dhidi yake. Utaratibu wote wa ukamataji unazingatiwa, na machela kwa wale ambao wameumia inatumika, watu wa afya wanakuwepo. Pamoja na kuhudumiwa, lazima hao watu wapelekwe mahakamani. Lazima taratibu zote zikamilike, wapelekwe mahakamani. Tayari ukamataji umeshakamilika na wanapelekwa kwenye gari la watuhumiwa ambalo ni ile lori. Mheshimiwa Rais, nguvu inayotumika inaenda kwa mtiririko. Mwanzoni walikuja wakiwa katika hali sio ya kawaida ya doria, wapo ambao waliitikia wakatawanyika. Ikafuatia nguvu ya ilani, wakaamuru, wengine walitii. Kamanda ameamuru wakaribie sasa, atumie nguvu nyingine, maana hao ni wakaidi. Gari la kuwasha tayari imeshawashwa, stand by ili kuweza kuwapiga maji yenye presha kubwa lakini yenye kuwasha. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Mheshimiwa Rais, haya maji yana presha kubwa na hapa tumepunguza tu kwa sababu unaoigiza pia nao ni askari, ila katika uhalisia wale wakaidi kwenye jamii tunakuwa hatuna huruma nao. Tunahitaji watu wafuate sheria, taratibu na kanuni. Lazima hii nchi itawalike kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Kama hii nguvu itakuwa imetosha, basi kamanda ataamuru warudi. Kama haitoshi, ataongeza nguvu nyingine. Mheshimiwa Rais, kamanda anaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali eneo la tukio. Hawezi kutoka kwenye jamii ambayo ililalamika kuletewa fujo mpaka amani irudi.
Kwamba police never surrender. Na ndio ukweli. Kama polisi watasurrender dhidi ya wahalifu, itakuwa haina maana tena. Sasa hiyo nchi haitatawalika. Polisi never surrender. Kamanda amegawa kikosi pande vinne, kuimarisha ulinzi na kufanya observation kila kona, kuhakikisha kwamba hakuna vurugu tena. Mheshimiwa Rais, hao askari wamevalia vifaa maalum vya kujikinga dhidi ya vitu vigumu ambavyo vinaweza kurushwa kutoka kwa waleta fujo, wakiwa na ngao maalum pia za kuwazuia wale wahalifu watakaporusha vitu ambavyo vinaweza kuumiza askari. Kamanda ameamuru wafungue. Mheshimiwa Rais, nilisema hiki kikosi kina vikundi vinane. Hivi nne vya kwanza wana virungu. Kinachofuatia ni makao makuu na vifaa mbalimbali pamoja na kamera za kuchukua kumbukumbu. Kila kinachofanyika lazima kiingie kwenye kumbukumbu. Lakini kuna silaha maalum za kurusha mabomu ya kuwasha na kuna silaha za moto ambazo mara nyingi hazitumiki kutokana na upinzani, mara nyingi hatukutani nao. Hao wakuu wa vikundi baada ya kutoa taarifa, Assistant Inspector Sanga, Mheshimiwa Rais anakuja kwako ili kuomba idhini yako aweze kukitoa uwanjani.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Sanga niliyekuwa naendesha kwata kutuliza ghasia, na hapo ndio mwisho wa onyesho. Naomba tupite na kutoa heshima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uketi. Mheshimiwa Rais, watarudi kwa magari.
Bwana ghasia, go panda mwendo wa kishindo, tamba hiyo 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 hot yep hot yep hot yep kwenda march. Hot yep hot hot yep hot hot yep hot hot yep hot yep hot yep kuima na kudabo da hima hiyo ya ha ha hiyo ya bo
Kamanda wanaimba nyimbo za kizalendo baada ya kumaliza kazi. Tayari wamemaliza kazi. Polisi, amani inapokuwa kwa jamii, hiyo ndio furaha yetu. Wanafurahi ni tofauti na walivyoingia eneo la tukio.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, wanapewa amri waingie kila mmoja kwenye gari lake. Makao makuu, gari namba 1. Kundi cha kwanza ada kwa section yote, au ni gari namba 8. Hao ndio magari 8 Na wana utaratibu maalum wa kukaa na wanajiandaa kupita mbele yako Mheshimiwa Rais na kutoa heshima. Hao magari mengine mawili, moja ni la watuhumiwa, ile nyingine ni gari la maalum la kuwasha. Na hiyo water cannon iliyoko juu yake, hiyo gari la kuwasha likipita mbele yako itaelekea juu ya kutuliza ghasia, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kama unavyoona magari haya ni miongoni mwa vitendea kazi ambayo serikali yako unayoiongoza imeisaidia au imewezesha jeshi la polisi, na bado tunaendelea kupokea magari kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii na tunaendelea kushukuru.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya onesho hili la kwata la kutuliza ghasia, onesho litakalofuata sasa ni kwata la kimya kimya ambalo linajumlisha washiriki 32 wakiongozwa na askari namba H 9299 Sergeant Jafet wa kikosi cha kutuliza ghasia kanda maalum Dar es Salaam. Gwaride hili litaonesha kwata mbalimbali pamoja na kuunda maumbo mbalimbali, na msimulizi wa gwaride hili ni mrakibu msaidizi wa polisi Juma Saidi Hamisi wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa, karibu kutazama onesho hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nilivyotambulishwa, karibu sasa kuona kwata la kimya kimya, na kwata hili linaongozwa na NCO H 9299 Sergeant Jafet wa kikosi cha kutuliza ghasia Ukonga, Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kwata hili la kimya kimya unaweza kuliita pia kwata bubu. Ni kwata ambalo linahusisha vitendo katika vipengele vya kwata bila utoaji wa sauti kutoka kwa yoyote au kiongozi wao. Mara nyingine linaweza kuhusisha ishara bila maneno, ila leo tutashuhudia askari hawa wanatenda wenyewe vipengele vingi na mbalimbali bila kuamrishwa. Mheshimiwa Rais, huyu ni Koplo Sergeant Jafet anakuja kuomba ridhaa kwako. Naomba usimame Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, kwa maana nyepesi sana ya kwata ni mtiririko wa amri mbalimbali ambazo zinakuwa kwenye mpangilio maalum wenye lengo la kujenga nidhamu kwa askari, kwani ndio msingi wa kujenga utimamu wa mwili na akili na kuweka uwiano sawa kwa askari. Tutashuhudia matumizi mbalimbali ya mikono, miguu na mwili wenyewe, ambao hii ni mazoezi tosha. Mheshimiwa Rais, kwata hizi ziko aina mbili. Kuna kwata za miguu ambayo tunaita foot drill na kwata ambayo ya kutumia silaha arms drill. Silaha zenyewe ni silaha maalum. Kwata hili limeanza rasmi sasa, wanaanza kutembea mwendo wa haraka na sasa wanahima na kuondoka. Hapa Mheshimiwa Rais, wanatisha. Kitendo hichi tumekiona katika kwata la kutuliza ghasia. Wanageuka nyuma kabisa, mikono Nyuma na mbele, lakini wametoa kifua, macho mbele kwa ukakamavu kabisa. Mheshimiwa Rais, linaloonekana ni umbo la kupisha gari ya maji. Umbo hili pia tulilishuhudia katika kwata la kutuliza ghasia kwa maridadi kabisa na kwa ukakamavu. Hakuna amri yoyote inayotolewa ndani ya kwata hilo. Na Mheshimiwa Rais, kwata hili limegawanyika tena katika vipande viwili au sehemu mbili. Ya kwanza ikaenda kulia na ya pili ikaenda kushoto, lakini pia zote zikagawanyika katika makundi, ikawa vipande vinne au sehemu nne. Hiyo inaita adui pande nne au kuweka ulinzi pande nne za dunia. Mheshimiwa Rais, wameenda hatua tatu kushoto, tatu kulia, wamehima na kupiga goti. Hili pia tulishuhudia katika kwata la kutuliza ghasia, ambapo mwishoni wakasema police, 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 never, never, never surrender. Hapa Mheshimiwa Rais, wamemaliza na wanaelekea kwenye kitendo kingine. Mheshimiwa Rais, zoezi ambalo linaonekana hapo ni zoezi ambalo linakuwepo katika zoezi au onyesho la kuchomana kwa singe, ambapo kabla ya kuanza zoezi hilo askari hawa wanafungua mistari. Kwa hiyo ni umbo ambalo ni la kufungua mistari wakati wa zoezi la kuchomana kwa singe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ni uelekeo kulia. Baada ya kuonesha uelekeo kulia, askari hawa kwa ukakamavu kabisa na kwa wepesi wameonesha kuunda umbo kushoto. Na katika umbo hili la kuunda kushoto, Mheshimiwa Rais, tunaweza kuona ni kitu rahisi. Hii ni mahesabu. Mheshimiwa Rais, paredi au kwata ni mahesabu. Bila kutumia hesabu huwezi kufanikisha haya maumbo au hizi zoezi ambalo linatolewa. Na hapa sasa, Mheshimiwa Rais, wanaunda umbo kulia. Kitendo kinachoonekana ni unaweza kusema kama pia, lakini hiyo yote ni uelekeo, unapinda uelekeo kushoto, uelekeo kulia, ili kutafuta sehemu au nafasi ya kukaa vizuri kwa ajili ya kutenda kitendo kinachofuata. Mheshimiwa Rais, umbo linaloonekana hapo ni umbo ambao tunaita kwa Kiingereza socket, ambapo kundi hili linagawanyika katika sehemu mbili, ambapo zitapita au zinapita kupishana na baadaye wanarudi kwenye umbo la awali. Hivi ni vitendo ambavyo vya kuhima na kuondoka, kwa maana hivi vyote walishavifanya awali na hivyo ndivyo walikuwa wanazifanya katika wakati wa kwata la kutuliza ghasia. Tuone, tushuhudie sasa, Mheshimiwa Rais, kitu gani ambacho wanategemea kuunda.
Naam, Mheshimiwa Rais, sasa ni umbo lililoundwa hapa ni neno PT 60. Ya kwanza kabisa pale ni, na ya pili ni PT miaka 60 kama tunavyojionea Mheshimiwa Rais. Na kwa maana yake ni kwamba PT kwa maana ni polisi na T ni Tanzania na 60 ni maadhimisho ya miaka 60. Na huu ndio mwisho wa onyesho la kwata la kimya kimya, na wanajipanga vizuri kwa ajili ya Sergeant Jafet kuomba ridhaa kwako. Naomba ningekuomba Mheshimiwa Rais simame kwa ajili ya taarifa kutoka kwa Sergeant Jafet. Asante Mheshimiwa Rais.
Huu ndio mwisho wa onyesho la kwata la kimya kimya. Naomba kutoa kikundi uwanjani nikipita mbele yako kwa heshima, Mheshimiwa Rais.
Gwaride hilo la kimya kimya linapita kimya kimya vile vile kama lilivyoingia na kuonyesha, na wanaotoa salamu kwa Mheshimiwa Rais kimya kimya. Asante Mheshimiwa Rais, tunaomba tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya onesho hilo la kwata la kimya kimya, onesho linalofuata sasa ni onesho la mapigano ya mbinu za kujihami, na onesho hili litasimuliwa na askari namba H342 Sergeant Joshua ambaye ni mkufunzi kutoka Shule ya Polisi Tanzania. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni H342 mkufunzi hapa Shule ya Polisi Tanzania Moshi. Nipo hapa kusimulia zoezi la mbinu za kujihami, yani self defense technique. Self defense techniques ni mbinu ambazo zinafundisha, askari anafundishwa kutoka kwenye martial art tofauti tofauti, michezo ya taekwondo, judo, kung fu, kickboxing, Krav Maga na mingine mingi, mbinu ambazo zinamsaidia askari katika utendaji wa kila siku. Kikundi hiki kina jumla ya askari 54 na kuna askari wa kike na askari wa kiume. Watatoa salamu kwa lugha ya Kijapani. Mheshimiwa Rais, naomba upokee salamu hiyo. Wameshamaliza kutoa salamu, sasa wataonesha namna ya kushambulia kwa mikono wakiwa katika stance ya Shikodachi au stance ya wima. Watashambulia ngumi moja moja, baadaye ngumi mbili. Sasa watashambulia kwa ngumi mbili wakiwa katika stance hiyo hiyo wakisema neno PT, yani Polisi Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa watashambulia kwa ngumi sita wakitaja maneno ya polisi miaka 60 kusherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania leo.
Polisi miaka 60. Polisi miaka 60. Polisi miaka 60.
Sasa watashambulia kwa teke la Maigel na ngumi wakiwa katika stensi hiyo hiyo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa wataonesha combination namna ya kushambulia kwa ngumi huku wakimfuata adui, wakishambulia huku wakijilinda. Bado wataendelea kushambulia wakimfuata adui huku wakiendelea kujilinda. Ndio wanashambulia kwa mikono, ngumi, kizamizuki, gyakuzuki. Mheshimiwa Rais, sasa wataonesha namna ya kujilinda huku wakishambulia huku wakirudi nyuma. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu sasa wataonesha namna ya kushambulia kwa miguu, yani mateke. Watashambulia pande tatu wakipiga hizagel, maigel na mawashigel. Sasa watashambulia kwa ngumi na mateke wakipiga kizamizuki, gyakuzuki na hidan apchaki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zoezi linalofuata wataonesha namna ya kufanya ukamataji salama, yani arresting technique. Watagawanyika makundi, baadhi wataonesha mbinu za uchigal, ni mbinu ya ukamataji. Kuna kipindi ambapo askari anakutana na wahalifu ambao wamepata mafunzo ya mbinu za kujihami, kwa hiyo inabidi pachangamke ili kuweza kukamilisha ukamataji. Sasa wataonesha uchigal. Au wataonesha mbinu nyingine ya ukamataji. Pia hao wataonesha namna nyingine ya ukamataji kwa kutumia mbinu inaitwa ippon. Hizi ni mbinu za mchezo wa judo. Hao wataonesha mbinu ya kataguruma. Ndio, anamdhibiti, anamfunga pingu. Hao wataonesha tomonage. Zote ni mbinu kutoka mchezo wa judo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, askari ambaye anaendesha zoezi hilo kiongozi wao ni F2874 Koplo Abilai, ni mkufunzi shule ya polisi Tanzania. Mheshimiwa Rais, sasa wataonesha muunganiko wa mbinu za kushambulia na mbinu za kujilinda wakizunguka pande nne za dunia, yani kata. Ni kata kutoka katika mchezo wa Kung Fu wenye asili ya taifa la China. Wamemaliza kuonesha. Lugha inayotumika hapo ni lugha ya Kikorea na lugha ya Kijapani. Sasa wataonesha namna ambayo askari wa kike Anaweza kumdhibiti mhalifu ambaye amepata mafunzo ya mbinu za kujihami na kumfikisha kituoni. Kuna mazingira askari katika utendaji unakutana na wahalifu ambao wamepata mafunzo. Huko mtaani watu wengi wanafanya mazoezi, sio wote wanafanya mazoezi kwa ushauri wa Dr. Janabi. Huyu ni askari wa kiume akiwa katika doria, anakutana na wahalifu ambao wana silaha za jadi, anapaswa kuwadhibiti, lakini pia kuwafanyia ukamataji. Huyu ameshika shoka, ni shoka halisi kabisa, wala sio shoka ya mbao, lakini askari haonyeshi uoga, anamdhibiti. Ndio amefanikiwa kufanya ukamataji wa wahalifu wanne. Sasa itaonyesha askari wa kike akiwa katika pita pita zake, anakutana na mhalifu, anataka kumfanyia uporaji, na ni mhalifu ambaye ana mafunzo. Askari wa kike anaonyesha uwezo wa namna ya kushambulia humu. Ndio anajilinda, anaonyesha mbwembwe kwamba wewe, hizi mambo sisi kitambo, ona hizi mambo. Ndio anapiga pressure point, anapiga sehemu dhaifu, ndio anamdhibiti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, askari wa kike amefanikiwa kufanya ukamataji. Sasa inaonyesha askari ambaye amebeba ndoo ya kokoto, ni ndoo ambayo ina uzito wa kilogramu 35, anaibeba kwa meno, na askari naona Koplo Suzana, mkufunzi TPS, akionyesha namna ya kufanya stretch. Naona yule askari ndoo ina kilogramu nyingi, lakini amepanda juu kwa meno. Nashauri watu wote waliopo hapa msifanye hili jambo nyumbani, usijaribu nyumbani, unaweza ukashangaa meno yote yako chini. Sasa itaonyesha askari anakionyesha umahiri wa kudhibiti pikipiki kwa meno, anavuta pikipiki kwa meno. Huyu askari ana uwezo wa kukamata wahalifu 60 peke yake. Yeah. Ni pikipiki kubwa. Haya sio maigizo, usijaribu nyumbani hili. Ndio. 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 Ni uvumilivu, bidii, ndio. Anaizuia kwa meno. Hapo hajatumia mikono, ni meno tu. Akitumia mikono anaweza kudhibiti hadi gari. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndo mwisho wa zoezi la mbinu za kujihami, yani self defense techniques. Wanasalimu, naomba upokee salamu hizo. Walimu walioshiriki katika zoezi hili ni Sergeant Joshua, Koplo Abdalla, Koplo Omari, Wenceslaus, Koplo Ibrahim, Koplo Suzana, Cleophas, Dyson Mashaka na PC Faraji. Pia tulikuwa na mwalimu wa kigeni Mr. Cho Hong Lim kutoka taifa la Korea Kusini. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza ukajionea miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania jinsi lilivyosheheni. Kuna wanyanyua vitu vizito, lakini kama ulivyoweza kuona askari huyo mwenye uwezo wa kuzuia wahalifu 60 yeye peke yake bila kutetereka. Lakini pia umeweza kuwaona askari wa kike ambao wanaweza kupambana na wahalifu kwa kutumia mbinu tu za kujihami bila silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya onesho hilo la mapigano ya mbinu za kujihami, onesho linalofuata sasa ni gwaride la tarabushi, na msimulizi wa onesho hili ni askari namba F792 Sajenti Suleiman Mwaimu, mkufunzi kutoka Chuo cha Polisi Zanzibar. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Rais, Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwata hii ya Tarabush historia yake inaanzia kuanzia mwaka 1877, wakati huo ilivyoanzishwa chini ya kamanda mkuu wa Kiingereza aliyejulikana kwa jina la Sir Lord William Mathias. Mheshimiwa Rais, kwata hii ilipata umaarufu sana kule visiwani Zanzibar kwa kuitwa askari wa Tarabushi. Ni kutokana na hii kofia waliokuwa wanaitumia wakati huo. Kofia hii kwa Kiarabu inaitwa taabush, lakini Waswahili walishindwa kutamka neno hili wakatamka tarabush. Kwa hiyo askari hao walipata umaarufu sana kwa kuitwa askari wa Tarabushi. Pamoja kwamba utawala wa sultani wa wakati huo wa Sultan Said Barghash bin Said Al-Busaid alizuia wanawake wasajiliwe ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kikundi hiki washiriki ni askari wanaume pekee. Mheshimiwa Rais, pamoja kwamba utawala ulikuwa ni wa kisultani, lakini mambo ya kiulinzi yote yalikuwa yako chini ya tawala la kikoloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote katika kota hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza, hali iliyopelekea askari hao kucheza wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa, kwa sababu walikuwa hawajui vizuri kwa ufasaha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo iliyopelekea kukosea kosea, wengine hata amri ikitoka neno ambalo sio la amri, basi walitekeleza amri hiyo. Mheshimiwa Rais, basi kwa heshima na taadhima naomba utizame vizuri vitendo hivi vya kota hii ya Tarabushi. Karibu sana. Hapo anaonyesha umahiri wa kubadilisha silaha kutoka begani na kuweka kwa pani. Hapo anaonyesha kutoa salamu mbele. Na viongozi hawa wanaongoza walikuwa na mbwembwe kweli kweli hao. Wamebadilisha mwendo. Ile dhana ya hofu na wasiwasi unaiona mheshimiwa. Badala yeye kutembea vizuri anakosea, anapiga hatua zaidi ya moja. Na kilichompata ni balaa kweli kweli. Na hii kofia kabla ya kuvaliwa na askari wa Tarabushi pale Zanzibar ilivaliwa kwa mara kwanza na askari wa utawala wa Ottoman kule nchini Uturuki mnamo mwaka 1827 walivyotaka kupigana na Warasia.
Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, forward, march, time up, left, right, left, right,
Hicho kitendo cha kupiga piga hizo bunduki ni kuhakikisha kwamba askari wanakosa amani ili akosee naye apate kufanya mambo yake. Unamwona huyo askari kaona mwalimu kashanifuata. Kulikuwa hakuna utu. Ahakikishe kwamba askari lazima awe ana nidhamu, anataka hataki. Anaweza kumkanyaga, anaweza kumpiga bakora kama ambavyo unajionea. Anamwambia amka. Mheshimiwa Rais, huyu askari kwa hofu unaona hata bunduki yake ameshika ndivyo sivyo. Chini amekuweka juu na juu amekuweka chini. Askari wanaondoka. Na yule hata anaona vipi hapa? Wale hawana hata habari. Wanaposhtuliwa ndio wanaona ala, hii bunduki anataka bunduki au vipi? Mkoloni alisema huyu tukimwekea mifuko anaweza kula rushwa na kuficha pesa mfukoni.
Hiyo ni kwata maalum ilikuwa inatumika enza kupiga doria mitaani kuhakikisha wanaotisha tisha raia.
Check enemy about turn. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Left, right.
Na wakati wa paredi hata bunduki walizowapa ni bunduki zilizokuwa zina uzito mkubwa tofauti na bunduki ambazo zilikuwa zinatumika katika maparedi mengine.
Left, right, about turn. Squad, divide, 3, 5. Check. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Hapo kundi la Tarabushi limetengeneza ulinzi wa pande tatu. Walikuwa wanatumia sana kwenye zile njia ndogo ndogo, maeneo ya Kajificheni kule na Mji Mkongwe.
Squad, front, back. 1, 1, 2, 1, 2. Left, right, left, right. Squad, divide, right, back. Check. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1.
Na hiyo ni ulinzi wa pande. Huyu askari wasiwasi tu, amri imeisha hajasikia. Mheshimiwa Rais, huo ni ulinzi wa pande nane. Walikuwa wanatumia sehemu za wazi wakati ule, maeneo ya Jang'ombe, maeneo ya Kwalinatu, ndio walikuwa wanatumia ulinzi huu.
Squad, front, back. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Left, right, about turn. Check. 1, 2, 3, right. Left, right, left, right, left, right. 3 step, right, back. 1, 2, 3, right. Left, right, left, right, about turn.
Sasa kundi la Tarabushi linakuja kuunda umbo upande wa kulia.
Right, form. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mheshimiwa Rais, huyu askari alivyoona kiongozi wake anamfuata, akaona huyu anakuja kwangu, na baada ya kuokota bunduki yake akaokota fimbo, akaona kumbe hii sio hii.
Shut up, sir, sir.
Na akitaka kusema anaambiwa nyamaza. Lakini askari kwa nidhamu kubwa kabisa anachukua fimbo ya kiongozi wake na kumpelekea kwa nidhamu kubwa kabisa. Anamuita, anamwambia hii fimbo haipaswi kushikwa na mtu kama wewe. Wewe unaleta fimbo hapa bila mpangilio hapa ya chini. Anakula bakora, anabonyezwa kwenda chini. Ndio uhalisia uliokuwa miaka hiyo kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Anamwambia angalia sana, nitatoa roho yako. Sasa wanabadilisha uelekeo upande wa kulia. Amewapa tahadhari, lazima wafuate kile wanachoambiwa katika eneo hili. Yule askari ametaka angushe silaha yake, lakini hajamuona. Anawauliza wale nani wametumia ushirikiano, hatumjui. Anawaambia kwa sababu nyinyi mnajifanya mna solidarity, basi wote mtapata adhabu. Hiyo ni adhabu ya pamoja kwa kosa la mtu mmoja. Wanaenda hatua kushoto, wanaenda hatua tatu kulia. Anataka waende nyuma, lakini ameonyesha mbele. Yule askari kwa sababu ni goigoi huyo, yeye kaona fimbo imeelekea mbele, lakini amri imetaka aende nyuma, yeye akaenda mbele. Sasa alivyoenda mbele, cha moto amekipata. Anaambiwa unakwenda wapi? Chukua bunduki yako, kaa kwenye nafasi yako. Wanakuwa wanashtuka shtuka, ni ile dhana ya hofu, mpaka mwenyewe anasikitika kwamba hawa vipi hawa. Kama nilivyoeleza awali kwamba muda mwingine wakisikia neno kutoka kwa kiongozi wao, hata kama sio amri, kiongozi amepiga chafya, wakajua kwamba ni amri, wakafungwa mguu. Alivyouliza what nini, wakafunga mguu.
1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 1.
Mheshimiwa Rais, hapa Tarabushi imeunda herufi tatu. Herufi ya kwanza ni herufi T, na herufi ya pili ni herufi P, na herufi ya tatu ni herufi S. Hivi ni vifupi vya maana ya maneno yafuatayo. Thank you President Samia. Kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, hapa tunakupa asante kwa mambo makuu mawili. Kwanza, miaka 60, tunafika miaka 60 ni chini ya uongozi wako kama jemadari mkuu wa nchi. Lakini jambo la pili, ndani ya jeshi la polisi una msemo wako unasema bado hujatia ndimu. Ndani ya jeshi la polisi ndimu imekolea, mambo yetu bubble. Bado ni ile ile dhana ya wasiwasi, tuna hofu kwa huyo askari.
Check. 1 2 3 4 5 1 2 1 1 2 3 1 2 1.
Mheshimiwa Rais, viongozi hawa ilikuwa aghalabu sana kutoa asante kwa viongozi wao. Mara chache sana wanavyojisikia, mara chache sana ndio walikuwa wanapongeza askari wao. Na hapo unamuona anafanya vipimo kutizama, je, mikono imeenda sehemu inayostahiki, miguu imenyoka sawa sawa. Ndio ile iliyosema mara chache sana ndio alikuwa anatoa hongera kwa viongozi wao. Sasa kikundi cha Tarabushi, Mheshimiwa Rais, kitapita na kutoa heshima, ndio itakuwa mwisho wa onyesho hili la Tarabushi. Asante sana.
Makofi mengi kwao Tarabushi. Miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, wanakuambia ndimu imekolea, mambo yetu bulbul. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kufikia hapo tunakuwa tumehitimisha maonesho mbalimbali yaliyoandaliwa kwa uwanjani hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata sasa ni utoaji wa tuzo na zawadi. Na kabla ya kutoa tuzo hizo, naomba nitoe maelezo mafupi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, kwa kutambua mchango wa askari waliojiunga na Jeshi la Polisi kabla na baada ya uhuru na kulitumikia jeshi kwa uzalendo mkubwa, uhodari na ujasiri mkubwa hadi walipostaafu kwa heshima, amewaandalia tuzo na zawadi. Kati ya askari hao wastaafu wapo askari ambao walikuwa miongoni mwa askari wanane wa kwanza wa kike waliojiunga na kuajiriwa katika Jeshi la Polisi Tanganyika mwaka 1958. Pia yupo askari wa kike mmoja ambaye ni miongoni mwa askari wa kike 12 wa kwanza kuajiriwa na Jeshi la Polisi Zanzibar baada ya mapinduzi matukufu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa ruhusa yako sasa na kuomba uweze kutoa tuzo na zawadi kwa wawakilishi 10 wa askari waliojiunga na Jeshi la Polisi kabla na baada ya uhuru kama heshima na kutambua mchango wao kwa taifa letu la Tanzania. Baada ya kusoma wasifu wao. Wa kwanza ni mrakibu mwandamizi wa polisi mstaafu Abdalla Mfuko Mbwana. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 4 1961 Huko Muheza mkoani Tanga. Alimaliza darasa la saba mwaka 1948. Tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1954 alijiunga na jeshi la polisi na kuandikishwa jeshini na kupewa namba A2834. Oktoba 1960 alichaguliwa kwenda kuhudhuria mafunzo ya chuo cha mkaguzi msaidizi chini ya uangalizi kwa kufanya katika chuo cha polisi Dar es Salaam. Wakiwa kozi ya PSI aliteuliwa kuimarisha ulinzi siku ya uhuru, na yeye alipangiwa jukwaa kuu karibu na alipokuwa amekaa Joshua Nkomo, mpigania uhuru wa Zimbabwe. Alitumikia jeshi katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Iringa. Miongoni mwa kazi ngumu alizowahi kuzifanya ni ile ya upelelezi mamluki wa Reno walioingia katika ardhi ya Tanzania wakiwatafuta wapigania uhuru wa Msumbiji. Alistaafu utumishi jeshini mwaka 1975 na alitumikia kwa miaka 21. Kwa sasa ana umri wa miaka 49 tangu amestaafu. Naomba sasa umkabidhi tuzo na zawadi. Wa pili ni Police Constable mstaafu Protas Ngasikwa. Alizaliwa tarehe 1 Julai 1925 huko Mlimba, Morogoro. Alijiunga na jeshi la polisi tarehe 13 Agosti 1955 na kuandikishwa jeshini kwa namba A4495. Alikuwa miongoni mwa askari waliopata kirungu cha heshima wakati anamaliza mafunzo yake ya awali. Na Mheshimiwa Rais, askari huyu mara nyingi anatembea na kirungu chake kuonyesha. Alifanya kazi katika vituo vya Mbeya, Songea, Mtwara, Morogoro, Kilosa na alistaafu utumishi jeshini tarehe 13 Agosti 1975. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha kijiji Kipingo huko Malinyi, Morogoro kwa miaka 15. Ni miongoni mwa wastaafu wa zamani zaidi katika jeshi la polisi. Kwa sasa ana umri wa miaka 49, takriban nusu karne tangu astaafu utumishi. Kwa sasa ana umri wa miaka 99. Watatu, Mheshimiwa Rais, ni koplo mstaafu Teresia Mganga. Alizaliwa tarehe 27 Novemba 1940 huko Lushoto mkoani Tanga. Alimaliza elimu ya msingi katika sekondari ya wasichana Tabora, yani Tabora Girls 1958. Ni miongoni mwa askari wa kike yani wepizi 8 wa kwanza kuandikishwa na jeshi la polisi mwaka 1958 na kuandikishwa jeshini na kwa namba WP3. Huyu alimaarufu ni WP3. Katika utumishi wake aliwahi kushiriki katika upelelezi wa kesi ya wizi wa fedha za benki zilizokuwa zinasafirishwa na gari moshi na kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu pamoja na fedha zilizoibiwa. Baadaye alihamia ofisi ya Rais Ikulu mwaka 1964. Alistaafu mwaka 1990 akiwa na utumishi wa miaka 32 serikalini. Ana miaka 34 tangu astaafu na ana umri wa miaka 84. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa umpatie tuzo na zawadi. Mheshimiwa Rais, wa nne ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu Matilda Alawi. Alizaliwa mwaka 1938 huko Kirando mkoani Rukwa. Alimaliza darasa la 10 katika shule ya sekondari ya wasichana Tabora mwaka 1957. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1958 akiwa miongoni mwa askari wa kike wanane waliojiunga na jeshi la polisi na kuandikishwa kwa namba A7. Amelitumikia jeshi la polisi kwa nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa kituo OCS Kigoma, mkuu wa polisi OCD Morogoro mwaka 1977, afisa mnadhimu yani staff officer mkoa wa Kagera, mkuu wa dawati la ajira makao makuu ya jeshi la polisi. Alistaafu mwaka 1990 akiwa amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 32. Sasa ana miaka 24 tangu astaafu na ana umri wa miaka 84.
Tano ni mrakibu wa polisi mstaafu Ndelekia Kirita Ngowi. Alizaliwa tarehe 1 Mei 1943 huko Mamba, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Alimaliza darasa la 8 mwaka 1959. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1960 kama mpiga buruji na aliandikishwa jeshini kwa namba A9996. Tarehe 9 Disemba 1961 aliteuliwa kwenda Dar es Salaam kushiriki katika shughuli ya uhuru akiwa na askari wengine wanane, kati yao wanne walikuwa wa Kings African Rifle kama mpiga buruji wakati ya kushusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya Tanganyika. Alishiriki vita ya Kagera na alifanya kazi ya intelijensia kushiriki kuchunguza kikosi cha anga huko Mbarara na kufanikisha kushambulia kutekwa kwa kambi hiyo na askari wa Tanzania. Baada ya vita alibaki nchini Uganda na kufundisha askari huko hadi 1980. Alistaafu utumishi jeshini mwaka 2005 akiwa ametumikia jeshi la polisi kwa miaka 45. Ana miaka 19 tangu amestaafu, kwa sasa na umri wa miaka 81. Wa sita, huyu Kirita Ngowi amekaa sana kwenye bendi ya chuo hiki kwa muda mrefu. Wa sita, Mheshimiwa Rais, ni kamishna msaidizi wa polisi mstaafu Wilfred Abraham Mchome. Alizaliwa tarehe 2 Julai 1945 katika kijiji cha Chome, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Alisoma shule ya Vude Lutheran Middle School Same na kuhitimu darasa la 8 mwaka 1963. Alijiunga na jeshi la polisi tarehe 25 Aprili 1965 na kuandikishwa kwa namba B 4849. Alitumikia jeshi la polisi katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo miongoni mwa askari wa kwanza kuanzisha kikosi cha polisi bandari, yani Harbors Police, chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1967 hadi 1978. Kuwa mkufunzi wa shule hii ya polisi mwaka 1992 hadi 96, kamanda wa kikosi maalum cha askari wa operesheni ya wakimbizi huko Ngara mwaka 1997, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi mwaka 1998 na ofisi ya utawala makao makuu ya jeshi la polisi. Alikuwa miongoni mwa wachezaji wa mpira wa miguu wa timu ya polisi Tanzania kuanzia mwaka 67 hadi 71. Alistaafu utumishi jeshini tarehe 2 Julai 2005. Ametumikia jeshi la polisi kwa miaka 40. Sasa na miaka 19 tangu amestaafu, kwa sasa na umri wa miaka 79. Wa saba, Mheshimiwa Rais, ni kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu Sada Ibrahim Makungu. Alizaliwa tarehe 27 Julai.